Mtazamaji wa Sematv, karibu sana katika viwanja hivi ambapo maonyesho ya 7 ya teknolojia za madini yanaendelea katika mkoa huu wa Geita, na hapa tupo katika banda la wadau muhimu kabisa katika sekta hii ya madini Tanzania, wanaitwa Hexad. Hawa wanadili au wanajishughulisha na kuwajengea uwezo wachimbaji ili waweze kuadopt teknolojia za kisasa katika uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Na hapa tuko na ofisa mmoja wa Hexad, atajitambulisha majina yake moja kwa moja, atakwenda kutueleza kwa kifupi namna ambavyo kampuni yake inaboresha ufanisi katika sekta hii ya madini. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Juliet, ni mmoja wa wafanyakazi wa Hexad Company Limited. Tuko based Lwamgasa, ingawa makao makuu ya ofisi yako Dar es Salaam. Kwa shughuli ambayo tunajitambulisha nayo kama Hexad, tunajitambulisha na shughuli za uchimbaji pamoja na uchenjuaji wa dhahabu. Kampuni ilianza mwaka 2000 ikiwa inafanya shughuli za uchimbaji. Mnamo mwaka 2023 tukaanza ujenzi wa mtambo wa CIP kwa ajili ya kurahisisha uchenjuaji wa dhahabu. Tuko kuwaeleza wachimbaji wadogo umuhimu wa teknolojia. Sisi tukiwa ni kama mfano au wanufaika wa teknolojia, tunaweza kusema kwamba teknolojia ni kitu cha muhimu katika kufanikisha shughuli hizi za uchimbaji wa dhahabu. Kwa sasa tunafanya uchimbaji pale Lwamgasa, tukifanya pamoja na uchenjuaji hapo hapo Lwamgasa, ikiwa ni site mbili tofauti, lakini zote zikiwa hapo hapo Lwamgasa. Kwa shughuli za uchimbaji tunatumia teknolojia ikiwemo matumizi ya mashine kama winch kwa ajili ya urahisishaji wa utoaji wa material kutoka chini, lakini pia tunatumia magari makubwa kwa ajili ya usafirishaji wa material. Tunatumia diga pamoja na bambam, rock breaker, ambazo hizo zote zinatusaidia kuchimba kwa urahisi na kwa haraka zaidi, tofauti na kutumia teknolojia ya zamani kama moko na tin, moko na punch, ambazo ni watu wengi ambao wamekuwa wakiendelea kutumia. Kwa hiyo sisi tunarahisisha kwa kutumia vifaa hivyo. Lakini pia kumekuwa na teknolojia ya mercury ambayo yenyewe ilikuwa ikikamata asilimia 75, asilimia 25 tu kutoka kwenye mawe ya dhahabu Mbale, lakini kwa sisi tukajikwamua kutoka huko na sasa tunamiliki mtambo wa CIP ambao CIP ina uwezo wa kukamata dhahabu kwa asilimia 90 kutoka kwenye Mbale. Kwa hiyo tunakuwa tumeboresha zaidi, tunapata kiwango kikubwa na kwa muda mfupi zaidi.
Serikali ya Tanzania hivi sasa imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana ya kuwasaidia wachimbaji wadogo na wakati kuacha kutumia matumizi ya zebaki katika kuprocess madini, kwa sababu teknolojia ya zebaki ina madhara makubwa katika afya ya binadamu. Labda nyinyi kama Hexad mpaka hivi sasa mna msaada gani kwa kuwasaidia wachimbaji wa kati na wadogo kuachana na matumizi ya zebaki?
Tunatumia mtambo wetu kwa matumizi yetu ya ndani, lakini pia tunakodisha kwa gharama nafuu. Mtambo tunakodisha kwa asilimia 27 tu, tofauti na maeneo mengine ambavyo wanafanya hadi asilimia 30. Lakini pia pale tunapokuwa tunafanya uchenjuaji, mteja anapatiwa malazi pamoja na chakula kwa muda wote ambao anakuwa pamoja nasi akisimamia kazi yake.